Morrison aongeza nguvu kuiwahi Rivers United ya Nigeria. E bwana, taarifa njema kwa wapenzi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ni juu ya taarifa ya winga wao Bernard Morrison ambaye inaelezwa tayari mchezaji huyo ataanza kuitumikia Yanga kuanzia ile michezo ya mtoano robo finali dhidi ya Rivers ya nchini Nigeria. Bernard Morrison ambaye alikuwa na matatizo ya majeraha, lakini wapo wengi wao walienda mbali zaidi kwa kudai kwamba Bernard Morrison alikuwa na matatizo na uongozi wa Yanga, jambo ambalo lilikuwa lina ukweli, lakini kwa sasa kila kitu kishakuwa sawa, na ndio maana Bernard Morrison winga mtukutu wa Yanga tayari amerejea na anafanya mazoezi na wenzake, tofauti na hapo awali alivyokuwa anafanya mazoezi peke yake. Hivyo winga Bernard Morrison kwa sasa anafanya mazoezi na timu na kama unavyomuona hapo akiwa na mtindo mpya wa nywele, kwa maana ameweka bleach. Tayari winga huyo ameshaanza kufanya mazoezi na anaweza akatumika kuanzia katika mchezo wa kombe la FA, mechi inayofuata dhidi ya Kagera Sugar na ile mechi dhidi ya Simba, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake, mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers, mchezo ukiwa ni wa robo finali kwenda kufuzu nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama winga Bernard Morrison atarejea mapema kama ambavyo inadaiwa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar wa ligi kuu, mchezo dhidi ya Simba wa ligi kuu, basi itakuwa ni maandalizi yake mazuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Rivers United, kwani Bernard Morrison ni winga ambaye amekuwa na uwezo mkubwa zaidi katika michuano ya kimataifa. Hasa ameonyesha uwezo alipokuwa na Simba ambapo alikuwa akiisaidia timu hiyo mara kwa mara kuweza kupata ushindi, kwa kuwa ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi lakini pia anaweza kufunga. Shida kubwa kwake imekuwa ni katika kukaba, jambo ambalo limekuwa anashindwa kuwapa balance katika kukaba pale Yanga ambapo inahitaji kukaba katika upande ambapo yeye anakuwa anacheza. Hivyo kurejea kwa Bernard Morrison kutaongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga, kwa kuwa unatazama michuano ya kimataifa inahitaji timu ambayo inakuwa ina kikosi cha wachezaji wengi na wenye uwezo mkubwa, ambapo kama mchezaji mwingine atashindwa kufanya vyema, basi anaingia awe na uwezo wa kuongeza kitu ndani ya timu na kuisaidia Yanga. Hivyo kama Bernard Morrison atarejea mapema, ataongeza nguvu na safu ya ushambuliaji ya Yanga itakuwa hatari, kwani itakuwa na Bernard Morrison, Stefan Aziz Ki, Jesus Duka Peli Morocco ambaye ameonyesha uwezo mkubwa zaidi kwa sasa, lakini taungana na safu ya ushambuliaji ile makini kabisa ya chini ya Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele, ambapo kwa hiyo pale mbele kunaweza ukaona muunganiko wa Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Bernard Morrison na Jesus Duka Peli Morocco, ambapo wataenda kutengeneza ule utatu mtakatifu wa juu, kwa maana Musonda, Mayele pamoja na Bernard Morrison. Hivyo kuelekea katika mchezo dhidi ya Rivers, Bernard Morrison atakuwa tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na hiyo ni taarifa njema kweli kweli. Bernard Morrison kuwa naye tu ndani ya uwanja tayari unakuwa na uhakika wa asisti ama bao katika michuano ya kimataifa, ambapo tangu amejiunga na Yanga hajapata nafasi sana ya kucheza katika mechi za kimataifa, lakini mechi ambazo amecheza zote ameonyesha uwezo mkubwa, ikiwemo mchezo dhidi ya Club Africain ambapo Yanga ilifanikiwa kuwatoa Club Africain kwao Tunisia, ambapo Bernard Morrison aliweza kufanya vyema kweli kweli katika mchezo huo na kuisaidia Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Stefani Aziz Ki akipokea assist ya Fiston Kalala Mayele.